Leo ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wanacheza Young Africans dhidi ya Namungo. Namungo ni wenyeji wa mchezo katika dimba la Majaliwa Stadium, na ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini Tanzania, mahususi kabisa kuona Young Africans watapata matokeo ya aina gani kuendana na matokeo ambayo wametoka kuyapata mbele ya KMC. Lakini pia kupitia kwa Haji Sunday Manara na mzungumzo afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia bado yuko haibuni mpaka sasa hivi kutokana na matatizo pia ambayo yameukumba ulimwengu kwa sasa hivi. Nazungumzia coronavirus, na tahadhari zimeendelea kutolewa ulimwenguni kote, na hapa Tanzania tahadhari kubwa imeendelea kutolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na namna ya kuweza kujikinga, lakini pia kuweka tahadhari kuendana na ugonjwa hili ama virusi hivi ambavyo bado vimeendelea kuchukua kasi. Na kwa Afrika Mashariki tayari Kenya imeshakwisha kutajwa kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo zimesadikika kuwa na miongoni mwa wageni waliosadikika kuwa na virusi hivyo vya corona, lakini pia Rwanda nayo yatajwa, Ethiopia na mataifa mengine ya barani Afrika yameendelea kutajwa kuwa kwenye kundi hilo zima. Tanzania bado hujawa na tishio hilo licha ya tetesi za hapa na pale, lakini udhibitisho wa Wizara ya Afya yenyewe bado imesema hakuna mgonjwa wa aina hiyo, na bado kunaendelea kutolewa tahadhari na namna ya kuweza kujikinga, lakini namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba hatukumbani na mambo kama haya. Yote kwa yote, karibu sana. Leo linapigwa pambano moja la kibabe sana, na naweza nikasema ni la nguvu sana, ukomavu wa hali ya juu kutoka kwa Namungo kuelekea kwa Young Africans ambao wametoka kupoteza mchezo wao dhidi ya KMC kwa kupigwa bao 1-0, mchezo ambao ulisababisha pia KMC kuweza pia kujitengeneza mazingira mazuri kujitoa katika nafasi za chini wanazoshikilia na wale waliocheza kunako dimba la Uhuru. Na mchezo huu wa Namungo dhidi ya Young Africans unakuwa ni mchezo wa kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mwendelezo na namna gani tangu walivyopanda kwenye msimu wa 19-20. Kumbuka ndo wapya kwenye Ligi Kuu Namungo, lakini wameshaonesha ushindani wa hali ya juu. Wanashika nafasi ya 4 wakiwa na alama 49 kibindoni, kitu ambacho pia kinawapa uwezekano na mazingira mazuri pia kuendelea kuhakikisha kwamba wanakuwa katika ule mwendelezo mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Young Africans na wenyewe wanataka kudhihirishia umma wa Tanzania kuhusiana na uwezekano wao wa kuweza kushika nafasi ya pili, lakini kama watashindwa kupata matokeo mbele ya Namungo watakuwa na hatihati ya kuweza kushika nafasi ya pili. Young Africans wanaingia kwenye mchezo wao wa 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kutoka kwenye 26 dhidi ya KMC na wakapoteza katika dimba la Uhuru, kitu ambacho pia kiliendelea kuwapa kwenye mazingira magumu, kwa maana kwamba wameendelea kusalia na alama zao 50 huko Namungo akiwa na alama 49. Kwa hiyo kama Namungo atafanikiwa kupata matokeo, maana yake atakuwa na alama 52, kitu ambacho kinamsababisha Young Africans kuendelea kudhoofika zaidi, na wako baadhi ya wachezaji wanatajwa kwamba hawajasafiri na timu, kwa hiyo huenda pia ikawapa wakati mgumu, akiwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, akiwemo Lamine Moro, David Mulinga na wachezaji wengine mbalimbali ambao wanatajwa kuwa na matatizo tofauti tofauti. Lakini kwa tetesi ama kwa awali ni kwamba inatajwa hawajapewa stahiki zao kama posho sehemu ya mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans, ile ahadi ya milioni 20, milioni 200 ambazo zilitajwa kwamba mgao haujafanyika na mpaka sasa hawajafahamu kipi ambacho huenda kikawa kinachukua nafasi na yote kama hayo. Lakini kwenye mchezo huu Haji Sunday Manara ametia neno, na akiwa huko Paris, mwenyewe anapita Paris, ni kwamba kumekuwa na maneno mbalimbali. Unajua Uswahili huu haukosekani kokote, hata kama yuko katika mataifa ya watu bado amekuwa akiandika maneno mbalimbali yanaonekana ni vijembe kuwaelekea watani wake wa jadi kwenye mitandao ya kijamii, na ameposti basi moja la Namungo likiwa limeandikwa Namungo Ruangwa, na kuweza ambako ndiko jimbo ambalo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambako uwanja pia wanaochezea unaitwa Kassim Majaliwa Stadium, ni miongoni mwa viwanja ama na uwanja utakaochezewa mchezo huu rasmi. Lakini waziri mkuu mwenyewe ametoa tahadhari kuelekea kwenye mchezo huu kwa Young Africans kwamba wao ni wazee wa kuparua na watawaparua yeyote atakayekuja mbele yao, hawatotazama ana ukubwa kiasi gani, wako tayari kuweza kuonesha ama kudhihirishia Watanzania kuhusiana na soka lao ambalo wameweza kulionyesha kwa siku za hivi karibuni. Naamini yote unayafahamu, na Haji mwenyewe ameweka ni kama ameonyesha nia ya kwamba anatamani Young Africans wapoteze tena mchezo huu, kwa sababu alipopoteza mchezo dhidi ya KMC alitamba sana na kuweza kuweka bayana kuhusiana na matokeo ambayo walikuwa wameyapata. Lakini yote kwa yote ni kwamba Wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na pressure kubwa kwa sababu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Namungo, na pressure kubwa pia ya kuhofia kupoteza mchezo huu, na kama utopoteza pia utaweka kwa pabaya zaidi kwa sababu ya michezo mingine inayofuata. Lakini pia ataendelea kuwatengenezea mazingira ya kutoka kwenye ile top 3 kuelekea kwenye 4 sasa, kwa sababu itakuwa hawana option nyingine, kwa sababu timu zinaonekana kupata matokeo. Ukiangalia Namungo ndio hivyo wanapambana kuendelea kujiimarisha kwa nafasi nzuri. Azam ndivyo wana alama 54, kwa hiyo wanahitajika kuweza kupata matokeo zaidi, na kama atashindwa kupata matokeo maana yake atakuwa kwenye wakati mgumu sana wa kuweza kujinasua katika nafasi ambazo wameendelea kuwemo kwa siku za hivi karibuni. Young Africans wana kazi ya ziada pia kuweza kudhihirishia mashabiki zake ambao wameonekana kama kukata tamaa, wakiwa hawana imani na kikosi chao kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo iliyopita. Baadhi yao pia wakipingana wenyewe kwa wenyewe kwa namna ambavyo matokeo yamekuwa si mazuri sana. Yote kwa yote, nadhani utakuwa ni mchezo wa aina yake. Tunasubiri tu uweze kufika wakati, utakuwa ni mchezo wa aina yake kwa sababu ya matokeo ya timu zote mbili, lakini pia tunaona ni namna gani, jinsi gani baadhi ya vitu ama matokeo yanaweza kuwa na mbadala wake, kwa maana kwamba namna ambavyo mwenendo umekuwa ukienda wa ligi kuu, jinsi ambavyo mambo yamekuwa, jinsi ambavyo kumekuwa na utaratibu wa tofauti, nini ambacho kinaweza kuwa cha tofauti katika pambano hili. Je, Young Africans ana nafasi gani kwenye mchezo huu, lakini Namungo pia ana nafasi gani, kwa sababu tumeona ushindani mkubwa ambao ameonyesha kwenye timu kadhaa wa kadha ambazo ameweza kukabiliana nazo kupitia ligi yetu ya Tanzania ambayo na yenyewe imeendelea kupata nguvu zaidi kadiri siku zinavyokwenda. Na tunaona kama Young Africans wanakosa wachezaji kama Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambao amekuwa sehemu ya kichocheo kikubwa cha matokeo, lakini pia eneo la ulinzi, mwandamizi namzungumzia Lamine Moro, Kevin Patrick Ondan, wote wanadaiwa kwamba watakosekana katika pambano hili. Unadhani watakuwa na kikosi cha aina gani? Watakuwa na mchezo wa aina gani? Eneo la ulinzi litasimamiwaje? Nini ambacho unakiona kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi ambayo ilionekana kama kurejesha matumaini mara baada ya kushinda kwenye mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliwafunga goli 1-0, lakini baada ya hapo walitoka kwenye mchezo huo wakafungwa tena na wao goli 1-0. Kwa hiyo unaona namna gani nguvu kubwa alitumia kwenye mchezo wa tani wa jadi, lakini wana kazi ya ziada ya kuweza kufanya dhidi ya Namungo kwa sababu nao pia sio wabaya mpaka kuwa nafasi ya 4 na wakiwa na alama 49 ambazo ni pungufu ya moja dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wanaweza kupata ushindani wa kiasi chake kwenye pambano hili, lakini pia nidhihirishe kabisa kwamba kuna wakati mwingine mzuri ambao Young Africans wanao kuweza pia kujiongezea kujiamini zaidi na kutengeneza mazingira. Tumeshuhudia kauli ya mwalimu Luc Eymael ambako ameweza kueleza namna ambavyo kikosi chake kilipoteza ama kilijiamini zaidi mara baada ya kuwafunga Simba wakashindwa kuweka malengo kwenye mchezo uliofuata, na akidai kwamba baadhi ya wachezaji na timu imekuwa na matokeo ambayo sio mazuri sana kwa sababu ya namna ambavyo wachezaji waliamini kwamba kuwafunga Simba ni sawa na kunyakua ubingwa kwao, kitu ambacho yeye kwake alitamani kuona wachezaji, lakini pia uongozi ukiwa na lengo la kuweza kusogea mbele zaidi katika hali ambayo hawakufanya hivyo. Mwenendo wa wachezaji wa Young Africans mara baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa Simba umempa wasiwasi kocha Luc Eymael ambaye anadaiwa kuwa kuathiri katika mechi zilizobakia, kuathiri mechi ambazo zimebakia ikiwemo mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Lakini pia muda mfupi mara baada ya kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa KMC katika uwanja wa Uhuru juzi, kocha Luc Eymael amedai kuwa ikiwa wachezaji wa Young Africans wataendelea kuweka akilini ushindi huu wa bao 1-0 dhidi ya Simba hadharani, kama watafanya vizuri katika michezo ijayo ikiwemo huu wa Namungo ambao unapigwa muda mchache ujao, yani kwa siku hii ya leo itapigwa saa 10 za jioni kunako dimba la Majaliwa Stadium. Lakini waziri mkuu pia akiwa ameshatoa tahadhari kuhusiana na mchezo huu kwamba watawaparua. Nimeona hali ya utofauti kwa wachezaji wangu mara baada ya kuifunga Simba mazoezini, hawakuonekana kuwa serious na wengi wao wamekuwa wakionyesha kuridhika na ushindi licha ya kusisitiza kuondoa mawazo ya mechi dhidi ya Simba, bado hawakuliweka akilini. Matokeo yake tumepoteza mchezo dhidi ya KMC, sio jambo la kufurahisha. Sasa tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo leo, nategemea kuona wakibadilika na kuwa na kiu ya ushindi. Vinginevyo hata hivyo, nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu hatutoipata. Haya ni maneno ya Luc Eymael ambaye ni kocha Wa Young Africans, Mbelgiji huyu. Simba ni kitu yeye anasema, namnukuu hapa Lucky Mel anasema Simba ni kitu gani na ukiifunga pointi zinakuwa zile zile tatu. Nimeshangaa kuona watu wanaona kuifunga Simba ni kama umechukua ubingwa wa dunia. Hili linapaswa kufanywa na mashabiki na sio wachezaji. Wao jukumu lao ni likishamalizika, walitakiwa kutazama na kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu. Tahadhari hiyo ya Lucky Mel kama ilivyofanyiwa kazi na nyota wa Young Africans, huenda leo wakajikuta katika wakati mgumu mbele ya Namungo Football Club ambayo imekuwa kwenye moja ya timu tishio pia katika ligi kuu Tanzania Bara, kama nilivyokujuza, kwa sababu hawa ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda daraja, lakini tishio sana kunako ligi kuu Tanzania Bara, kwa sababu msimu wa 19-20 ndio msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Young Africans wanakutana nao tena wakiwa kwenye moto wa hali ya juu, na kwenye michezo yao waliocheza nyumbani kwenye dimba lao la Majaliwa Stadium wamepoteza mchezo mmoja pekee, kitu ambacho pia kinawapa wakati mgumu Young Africans ambao wamepoteza michezo zaidi ya moja kwenye dimba lao la nyumbani, lakini wametoa sare michezo mingi. Mchezo huo ambao unachezwa katika uwanja wa Kassim Majaliwa Stadium, timu zote zinapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa, vinginevyo hali inaweza kuwa tete kunako mchezo huu, na tutashuhudia mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi. Lakini nini ambacho ni mategemeo ya mashabiki wa Young Africans ni kuona timu yake ama timu yao ikipata matokeo ambayo wanayatarajia ama mazuri kutokana na matokeo ambayo wametoka kuyapata katika dimba la Uhuru yaliyowaumiza baada ya kufungwa na KMC, anazungumzia Kino Boys na mengine mbali mbali. Lakini kubwa zaidi, karibu sana, hakikisha una yaacha maoni yako ama unachangia kwa mchango wako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani nani mwenye nafasi ya kupata matokeo kati ya Namungo pamoja Namungo ambao pia ni wenyeji pamoja na Young Africans ambao ni wageni kutoka Dar es Salaam, wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na mentality ya aina gani? Nani ambaye anafanikiwa kupata matokeo? Kwako wewe una nafasi ya kuweza kutabiri, andika kwenye comment, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Lakini yote kwa yote, kubwa zaidi hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kupokea uchambuzi, maelezo, habari pamoja na mengine mbalimbali ambayo inachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi jingine, kumekuwa na tahadhari kubwa kuhusiana na virusi vya corona ulimwenguni kote, na kwa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akiendelea kutoa tahadhari zaidi namna ya kujikinga, nini tufanye, nini tusifanye. Alieleza kwa kina zaidi kupitia moja ya uzinduzi aliokuwa akifanya, lakini pia akatumia fursa hiyo kuweza kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na virusi vya corona ambavyo vimeenea ulimwenguni kote, na majirani zetu Kenya nao pia wametajwa tayari wameshakwisha kupata virusi hivyo, lakini pia Rwanda na maeneo mengine ikiwemo Ethiopia kumetajwa kuwemo kwa virusi hivyo. Hapa nchini Tanzania tumeambiwa kwamba hali yetu ni shwari kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya Ummy Mwalimu, mara baada ya kutajwa kuwemo na wageni waliotua pale Kia Kilimanjaro, lakini baadaye wakatajwa kwamba tayari walidhibiti, walitokea Denmark na Norway, wamedhibiti na hali iko shwari kabisa. Ili kujikinga, manake ukipata dalili zile za awali zilizotajwa ikiwemo mafua, homa za hapa na pale, kujua ni mazingira ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna kunawa vizuri na sabuni mikono, lakini pia hamsalimiani kwa mikono, kumbato kumbato hizi, mabusu na mengine mbalimbali, ni kwamba wakati huu kidogo kureduce ama kupunguza kwa sababu ya namna ambavyo mambo yameendelea kuchukua nafasi. Lakini pia inatajwa njia mojawapo ambayo ni ya kusambaza ama kuweza kupata ugonjwa huu ni kushikana mikono, kubusiana ama kukisiana. Lakini pia kumbukwe kuwemo kwa virusi hivi vimeathiri pia shughuli mingi ama nyingi ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na matamasha ya muziki, lakini pia michezo. Uingereza wenzetu tumesikia wameahirisha ligi yao mpaka mwezi Aprili, ambako tutashuhudia nini ambacho kitaendelea hapa katikati. Kwa asilimia 75 inaweza isikamilike, ndivyo ambavyo imetajwa. Lakini nchini kwetu Tanzania bado Mwenyezi Mungu tuendelee kumuomba hali iweze kuwa salama, lakini pia tahadhari ni nzuri zaidi tukiendelea kuichukua. Mimi naitwa Kevin Novat, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na mengi yanayochukua nafasi katika michezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi tunajikita ama tunaweka mizizi hapa nyumbani kwenye VPL kuona namna gani ya kuweza pia kulisogeza gurudumu hili la soka nchini Tanzania kuelekea huko barani Afrika pamoja na ulimwenguni kwa ujumla.